Sasa Raila Odinga amekanusha madai ya kuwepo kwa mizozo kati ya wanaazimio, huku akiweka bayana kuwa kwenye uchaguzi mkuu ujao muungano huo utaunga mkono mgombea mmoja tu wa urais. Mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu ni kuwa kiongozi huyo wa upinzani hata hivyo ametangaza kuwa kila kiongozi ndani ya muungano huo ana nafasi sawia ya kupeperusha bendera ya Azimio kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Anifanya niwe jasiri.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedokeza uwezekano wa kumteua kiongozi wa chama cha Wiper kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, takriban miezi 4 baada ya Odinga kukanusha madai sawia. Akiwa na tajriba ya zaidi ya miongo 4 katika ulingo wa kisiasa nchini, Kalonzo aligombea urais mara ya mwisho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ambapo aliibuka watatu baada ya aliyekuwa rais wa zamani hayati Mwai Kibaki na Raila Odinga. Hata hivyo, licha ya kutonyakua kiti cha urais, Musyoka amekuwa akijihusisha kikamilifu na siasa nchini na amemuunga mkono Odinga katika chaguzi tatu zilizopita.
Kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi nimesema mimi sijatoka kwa siasa. Wakati nitakuja ambayo mimi nitasema.
Raila hata hivyo amewataka wafuasi wake kuwa na subra huku muungano huo ukijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, akisisitiza kuwa muungano wa Azimio utawasilisha mgombeaji mmoja wa kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027. Odinga aidha amedokeza kuwa kila kiongozi ndani ya muungano huo ana fursa sawa ya kuchaguliwa kugombea kiti cha urais kwa tiketi ya Azimio.
Nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawa sawa. Tutaelewana tu. Tuko hapo na Eugene vile vile anataka. Hiyo Paranya anataka. Wajackoyah anataka. Martha Karua anataka. Lakini tutakuwa tuna candidate moja. Sawa sawa.
Kwa upande wake, Kalonzo amesisitiza kuwa Azimio iko imara katika jitihada zake zinazolenga kuwafaidi wananchi. Zikiwa zimesalia miaka 3 kabla ya uchaguzi ujao, Kalonzo amesisitiza kuwa Azimio haitaruhusu serikali ya Kenya Kwanza kuajiri makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bila maoni kutoka kwa muungano huo.
Bunge ikianza next week, prioritize mambo haya ili kuwe na Electoral Boundaries Commission. Hatuwezi kukubalia Kenya Kwanza wa nominate makomishna peke yao, na tulizungumza tukasema Raila na Ruto ni lazima wakubaliane ni nani atakuwa chairman wa IEBC badala ya huyu Chebukati kuondoka.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.